Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Jamhuri ya Tanganyika inatimiza umri wa miaka 60 tangu ipate uhuru wake. Ni siku muhimu mno kwa taifa letu, na kwa sababu ya umuhimu wake huo, nimeamua nami kuzungumza nanyi moja kwa moja kwa njia hii ili kutafakari nanyi masuala machache ninayotaka tuyajadili kwa pamoja kama taifa katika siku hii muhimu kwa wananchi wa Tanzania bara na Watanzania kwa ujumla. Sio mataifa yote yameendelea kuwa pamoja baada ya kupata uhuru wao kutoka kwa wakoloni. Zipo baadhi ya nchi ndani ya Afrika ziliparaganyika miaka michache tu baada ya uhuru. Zipo nchi ambazo leo hii ni muunganiko tu wa makabila na hazina sifa za kuitwa mataifa. Zipo pia nchi ambazo tangu zilipopata uhuru hazijawahi kuonja ladha ya amani japo kwa miaka miwili mfululizo. Aidha, zipo nchi ambazo mapinduzi na umwagaji damu vimekuwa moja ya alama zao. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na madhila ya aina hiyo na kwa kutupatia viongozi waasisi waliokuwa na maono na uzalendo wa hali ya juu. Nitumie fursa hii kuwashukuru wazee wetu hao kwa kutuwekea msingi imara wa taifa letu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, tunayo kila sababu ya kuwashukuru wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja kwa nafasi yake ametoa mchango katika kujenga taifa letu. Kipekee kabisa nilishukuru na kulipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kuendelea kuwa chombo imara na cha kutumainiwa katika ulinzi wa mipaka ya taifa letu. JWTZ imeendelea kuwa jeshi la wananchi wa Tanzania kama ilivyokuwa dhamira ya kuanzishwa kwake. Ndugu wananchi, kwa vyovyote vile, hii ni hatua kubwa sana na ni jambo la kujivunia kuwa sehemu ya wananchi wanaoshuhudia sehemu moja ya taifa letu ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru wake. Miaka 60 ni umri mkubwa kwa taifa. Huu ni umri wa mtu ambaye kwa mujibu wa sheria zetu za utumishi wa umma angetakiwa kuwa amestaafu. Mzee mwenye busara zake, mwenye uzoefu, anayetenda kwa hekima na anayerithisha watoto, wajukuu na jamii inayomzunguka yale mambo mema aliyoyapitia, pamoja na kuwaonya wajiepushe na yale mabaya aliyoyapitia. Kwa hakika kuna mafanikio makubwa na ya kupigiwa mfano. Vile vile kuna mafunzo mengi yanayotokana na yale ambayo hatujaweza kufanikisha. Hivyo ni lazima sote tujipongeze. Pamoja na kujipongeza na kusherehekea miaka hii 60 ya uhuru wa Tanganyika, kujipongeza kwa kujivunia mafanikio yetu kama taifa, hatuna budi pia kuzitazama changamoto zetu mbalimbali. Wale tuliokuwa nao sawa miaka ya 60 kama vile Uchina, Vietnam, Korea ya Kusini na Malaysia, leo wapo mbali sana kimaendeleo. Kwa mfano, nchi ya Vietnam ambayo mwaka 2003 tu tulikuwa nao sawa kwa kipimo cha wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja, yani per capita income, ambao sote tulikuwa na hiyo per capita income ya dola za Marekani 450 kwa mtu. Leo hii mwaka 2021 Vietnam wametuzidi kwa takribani mara tatu. Bado uchumi wetu ni duni sana, na ni muhimu sana kama kwa taifa kujiuliza maswali magumu. Kwa nini hatupigi hatua kwa kasi kubwa kama wenzetu. Changamoto mbaya zaidi ni zile ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, hasa zile zinazovunja umoja wetu wa kitaifa. Kwa hakika hatuko wamoja. Kuna manunguniko mengi, hasa ya kisiasa na hata ya kiuchumi. Tuna miaka 60 ya uhuru, lakini bado hatuna uhuru na ustaarabu wa kuchagua viongozi wetu kwa haki. Tukiitisha uchaguzi ni lazima tuuane. Tuna miaka 60 ya uhuru, lakini hatuvumiliani kisiasa. Tunashutumiana na hata kufungana. Tunazuiana kufanya shughuli halali za kisiasa. Tuna miaka 60 lakini bado tupo masikini sana, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndugu wananchi, hatuwezi kuendelea namna hii tukitaraji kuwa mambo yatabadilika yenyewe. Ni muhimu sana kufanya tafakari ya pamoja kama taifa ili kujenga matumaini ya taifa letu kutupeleka miaka 60 inayokuja. Nina ushauri, na ninachokishauri si kipya. Alikishauri mzee wetu Rais wa awamu ya 4 ndugu Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipotuhutubia tukiadhimisha miaka 50 ya uhuru, kwamba furaha ni furaha kuwa taifa letu linatimiza miaka 50, lakini ni muhimu tujitafakari na kuja na njia mpya ya kuendea miaka 50 inayofuata. Njia aliyochagua mzee Kikwete ilikuwa ni mchakato wa katiba mpya. Tulitumia miaka 3 kujadiliana kama taifa juu ya katiba yetu. Katiba yetu mpya iweje? Ingawa mchakato ule hatukuumaliza, lakini yapo mafunzo ambayo tumeyapitia kama taifa. Kwanza, kwa kutoumaliza ule mchakato ni mafunzo, na pili, kwa kuona umuhimu wa mchakato ule. Matokeo ya maono ya Watanzania kwa miaka 50 inayokuja yaliwekwa katika rasimu ya katiba na hatimaye kwenye katiba pendekezo. Sio kila mtu aliyapenda yote aliyokuwemo kwenye nyaraka hizi mbili, yaani katiba pendekezwa na rasimu ya katiba ya Tume ya Katiba iliyokuwa chini ya jaji mstaafu mzee wetu waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba. Kwa hiyo si lazima kila mtu awe alipenda na kufurahia yale yaliyokuwemo, na hilo haliwezekani, kwani wakati wowote ule nchi yetu angalau 40% ya watu wake, angalau 40% ya watu wake, naomba kurudia, angalau 40% ya watu wake hupingana na 60% ya watu wengine. Muhimu ni kupata muafaka kwa kutilia umuhimu yale tunayokubaliana. Hatukupata muafaka wakati ule, wakati wa mjadala wa katiba. Tukapita kwenye kipindi kigumu ambacho kinapaswa kuwa funzo kubwa ili tusirejee huko tena. Ni lazima turidhiane. Ni lazima tujenge taifa ambalo kila mwananchi anashiriki katika masuala ya nchi bila ubaguzi. Ni lazima tutazame yepi yanatuunganisha, tuyashike, na yepi tuna mitazamo tofauti, yepi tuna mitazamo tofauti, tujadili kwa lengo la kupata suluhisho. Kama upande wa Zanzibar wameweza kukaa na kuendesha serikali kwa pamoja, kwa nini ishindikane upande huu wa Tanganyika au Tanzania bara? Ndugu wananchi, ninashauri kama taifa tufanye mambo manne yafuatayo ili kurudisha umoja wa taifa letu. Moja, tufanye mazungumzo ya viongozi wa vyama vya siasa ili kutafakari na kurekebisha makosa makubwa yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na kilichoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mbili, kwamba kiongozi mwenzetu wa kisiasa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anashtakiwa kwa makosa mbalimbali Na sisi tunaona makosa yake yote ni makosa ya kisiasa, na hivyo suluhisho lake linapaswa kuwa suluhisho la kisiasa. Leo mimi nimesherekea sherehe za uhuru kule gerezani Ukonga, ambapo nimekwenda kumtembelea ndugu Mbowe kwa ajili ya kumpa moyo kwamba tuko pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata jawabu la jambo hili. Na nazisihi mamlaka zinazohusika na mashtaka ya ndugu Mbowe kwamba aachiwe huru ili hatimaye tuwe naye kwenye mazungumzo kati ya rais na vyama vya siasa mnamo tarehe 16 na tarehe 17 Disemba mwaka 2021. Tatu, mazungumzo ya vyama vya siasa yajikite kwenye kuangalia namna nzuri ya kuandika upya sheria ya uchaguzi na sheria mpya ya vyama vya siasa. Vile vile sheria mbalimbali kandamizi zitazamwe na kurejewa ili tuweze kutengeneza mazingira ambayo nchi yetu inakuwa na demokrasia inayoshamiri na uhuru wa msingi wa Watanzania wote. Nne, mwaka 2022 tunatimiza miaka 30 tangu nchi yetu irejee kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni muhimu sasa kuanza majadiliano na mazungumzo rasmi kitaifa kuhusu namna ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Ndugu wananchi, binafsi ningependa miaka 60 ijayo taifa letu liendelee kuwa moja lenye ushawishi kwenye ukanda huu wa maziwa makuu na bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Liwe taifa lenye wananchi wanaojitambua, wenye maarifa, wasio maskini na wanaopendana. Bila kuwa wamoja sasa, hatutaweza kukaa pamoja na kujenga taifa hilo linalotamani kulirithisha kwa vizazi vinavyokuja. Lakini ili kuwa wamoja, ni lazima kuimarisha mifumo ya haki ili kudumisha amani. Tusiogope kujadiliana. Ninawatakia tafakari njema tunapoanza safari ya kuelekea miaka 60 mingine ya uhuru wa Jamhuri ya Tanganyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.